السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على حبيبه وعلى آله وصحبه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kukutana tena katika Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa Safar. Safar ni katika mwanzo mwanzo wa mwaka wa Kiislamu ambao ni mwezi wa pili katika mpangilio wa miezi ya Kiislamu. Nasi twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na atuwezeshe kuiona na miezi mingine iliyobakia mpaka kuhitimisha na mwaka na miaka itakayokuja inshallah. Katika aya ambazo Mwenyezi Mungu ametuelezea sisi kwamba mbora katika sisi ni yupi, katika aya hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya atuelezea sisi tupate kuwajua wabora mbele yake ni kina nani. Na hapa Mwenyezi Mungu akatutajia baadhi ya mambo ambayo pengine kuna ambao wangeliyatumia kujiona wao ni wabora kuliko wengine. Jambo kama la ukabila, jambo kama la utaifa. Mwenyezi Mungu ameyataja haya kama mfano kwa sababu wako baadhi ya watu wanaoona kwamba mambo haya ndiyo sababu ya yeye kuwa mbora juu ya mwenzake. Mwenyezi Mungu atuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumba nyinyi waume kwa wake. Waja'alnakum shu'uba, na sisi ndiyo tulowajaalia nyinyi kwamba ni mapote. Wa qabaila, sisi ndiyo tulowajaalia nyinyi kwamba kuna makabila. Litaarafu, lengo letu la kuyajaalia hayo na mengineo ni nyinyi mujuane tu, si kwamba huyu ajione ni mbora kumliko huyu kisa na sababu ni kabila lake, kisa na sababu ni taifa lake, kisa na sababu ni kipote anachotoka, akawa yeye ajiona mbora kumliko mwenzake kwa mambo mfano wa hayo. Ingawaja sio hayo peke yake, wako ambao kwao wao waona kuwa mbora juu ya mwenzake ni ile rangi yake aliyojaliwa. Wako ambao kwao wao kuwa mbora juu ya mwenzake ni kile kipato chake na mali yake aliyojaliwa, na mengineo kadha wa kadha.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote akayaweka nyuma, kwamba sio sababu za wewe kuwa mbora juu ya mwenzako. Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu zaidi mbele ya Allah ni yule mcha Mungu zaidi. Kuwa utakavyokuwa wewe, toka popote utakapotoka, Mwenyezi Mungu yuaiangalia takwa yako. Ikiwa wewe ni mcha Mungu kisawasawa, basi wewe ndiyo mbora kwa Mwenyezi Mungu, hata kama walitafuta tonge hulioni. Ukiwa wewe ni mcha Mungu kisawasawa, basi wewe ndiyo mbora kwa Mwenyezi Mungu, hata kama rangi yako, kabila lako au vinginevyo watu waviona havina maana kwao. Mwenyezi Mungu yeye hana haja na hivyo, ana haja na ule ucha Mungu wako. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Na kutokana na haya ndiyo sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tukawa twaenda mbio na twajitahidi kuipata hii takwa. Twaenda mbio na twajipinda kuwa sisi tuwe hao wacha Mungu, ili kusudi tukiwa wacha Mungu ndio tutakuwa watu bora mbele ya Allah. Na ndio ikawa kila kuna kuhimizwa katika khutba za Ijumaa, usikum wa nafsi bitaqwallah, na mazungumzo kadha wa kadha, hiya wasiyatullahi lilawwalin wal akhirin. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio kitu pekee ambacho waliopita walihusiwa na sisi twahusiwa, na katika mahutba twahusiwa, kwa sababu ndio kitu pekee yake kitakachokupa wewe ubora mbele ya Allah. Wewe kusanya utakavyovikusanya, kuanzia mali mpaka hichi na kile, cheo, uikose takwa peke yake, hivyo vyote havina maana yoyote. Na wewe ukose utakavyovikosa, huna mali, huna chochote, wewe ni katika wale ambao hata ushauri haulizwi, lakini umeipata takwa, wewe umevipata vyote hivyo, kwa sababu takwa ndiyo inayomfanya mja kutizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sote twaiendea mbio, lakini kwa kuwa sisi ndani mwetu kuna sifa ya ubinadamu, kuna al-insania. Kwa kuwa sisi ni binadamu, huwa twaenda mbio, lakini ghafla ubinadamu huja ukafanya kazi yake, mtu ile takwa akaiharibu aloijenga, imma kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu, kwa kufanya maasiya, kwa kuwaudhi wazazi wawili au lengine lolote, ikawa amefikia takwa yake ameiharibu yeye. Hapa sasa ndipo ambapo kwamba huwa mja yule atakiwa arudi haraka kumwomba Mwenyezi Mungu, amwambie Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. E Mola wetu, sisi twajitahidi katika takwa, twajitahidi tuwe wacha Mungu, basi kibinadamu tukikosea, kibinadamu tukisahau, la tuakhidhna, usitupatilize, usituadhibu, tusamehe, kwa sababu sisi ni binadamu, tumejitahidi lakini kibinadamu tukakosea. La tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwanadamu humkosea Mwenyezi Mungu, imma kwa kujua ama kwa kutojua, lakini humkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa tukawa leo tumepakusudia kabisa kuja kuyazungumza baadhi ya haya makosa, tena kwa bahati mbaya ni makosa yaliyozoeleka. Kuna makosa ambayo yamezoeleka katika jamii, imma yamezoeleka na watu wote au yamezoeleka na baadhi ya watu. Makosa hayo yamekuwa yakitendeka, hakuna ashtukae wala aonaye ni jambo geni. Ni makosa yaliyozoeleka. Makosa haya ni mabaya zaidi, huenda yakamfikisha mtu mahali hata akimwambia Mwenyezi Mungu la tuakhidhna in nasina au akhtana, ikawa bado mtu yule ataadhibiwa kwa sababu kosa lile kwake sasa ni mazoea, ni kosa lililozoeleka. Na kwa kuwa makosa haya ni mengi, hatuwezi kuyataja yote katika dakika hizi ambazo tunataka tuutangulize huu ufafanuzi wa khutba ya Kiarabu, kisha tuitoe na hiyo khutba yenyewe ya Ijumaa. Dakika zitakuwa haziwezi kutosha. Kwa hiyo tutaangalia baadhi katika jumla ya makosa yaliyozoeleka, lakini kwa kuzoeleka huko hakuyafanyi makosa hayo yawe si makosa tena, bado ni makosa vile vile. Na katika hayo makosa kubwa zaidi ambalo limezoeleka na baadhi ya watu ni al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Kuna baadhi ya watu ambao maisha yao hayaendi bila kufanya shirki, mambo yao hayasongi bila kumshirikisha Allah. Limeenea kosa hili mpaka likafikia mahali watu wafundishana, watu hawaogopi kuonekana nalo kwa sababu ya kule kuzoeleka kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ni nini shirki ya Rasulullah, Mtume alijibu akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni wewe umwekee Mwenyezi Mungu wa pili wake, umwekee Mwenyezi Mungu msaidizi, ilhali Mwenyezi Mungu ndo alokuumba wewe. Mtu aseme mimi namwabudu Allah, lakini hili jambo kwa Allah lafanyika polepole, lakini waona nikiingia nalo kwa mganga hili jambo mara moja litatimia. Al-ishraku billah. Wako katika Waislamu watu ambao wamezoea, hatafuti kazi ila mpaka kwanza akafanye shirki, haendi kazini ila afanye shirki, na haowi ila afanye shirki, hafanyi chochote yeye, lazima atie ushirikina ndani yake. Waliyadhu billah, wengine wamefikia daraja hata kutia mahirizi kwenye viuno vyao. Na utamsikia mtu awaelezea wenzake bila kubabaika, yeye awaelezea akiwaambia, sisi mlango wetu si mlango wa kawaida, sisi mlango wetu ukija njoo vizuri, kwa sababu kuna vitu tumezika sisi, akikusudia tumefanya shirki. Kwa hiyo ukija wewe ogopa. Haoni haya wala aibu kwa kuizoea shirki ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman adhima. Mwenyezi Mungu hasamehe kufanyiwa shirki, yabakiayo humsamehe amtakaye. Lakini mtu atakayemshirikisha Allah ajue iftara ithman adhima, ameleta uzushi mkubwa. Huo ni uzushi wamzushia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana wa pili, na kila kitu chako unachokifanya wewe mwachie yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikitaka kifanyike haraka muombe. Ukiwa waona kuanzia ulipoanza kutafuta kazi haiwi, wataka upate haraka, muombe dua. Lakini kwamba utatoka uende ukafanye shirki kisha uwe hujali, hilo ni jambo kubwa kabisa ambalo wewe umelileta na utakwenda kuadhibiwa nalo. Na hawa ndugu zetu hawa ambao baadhi yao Wanatafuta pengine vyeo vya kisiasa ama mambo mengine, huwa wako kwenye hatari ya kuingia milango ya ushirikina, ili mradi tu mtu apate cheo cha kidunia. Na wengine hufikia katika wake zetu majumbani kuwafanyia shirki waume zao. Ataka yule mume awe yuko hapa, haya ashakuwa hapa, thumma madha kan, umpata nini? Hakuna chochote utakachokipata. Lakini ni kwamba ile shirki imezoeleka mpaka leo hii imekuwa si wasiwasi tena watu kuifanya. Na ndiyo tukapata habari hivi majuzi kwamba kumekuwa na wanawake wa Kiislamu wanaoonekaniwa wakienda kufanyiwa maombi na wasiokuwa Waislamu. Angalia ile shirki mahali ilipofika. Imefika mahali mtu haogopi tena, kwa sababu ya cheo cha kisiasa yuko tayari kwenda kupiga magoti ati aombewe na asiyekuwa Muislamu. Ni kitu gani unachokifanya wewe? Ni kitu gani ulichokikosa kwa Allah mpaka uende ukakitake kwa asiyekuwa Allah? Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Kilichokupeleka huko ni kipi? Hili tumependa tulitangulize kwa sababu ndiyo kubwa katika yote, al-ishraku billah. Lakini kadhalika katika makosa yaliyozoeleka mpaka imefikia mahali ni kawaida tukimwona mtu yuko hivyo atakuwa nayo makosa hayo. Ni Mwenyezi Mungu kumjalia mtu mali, huwa tumezoea mtu huyo atakuwa na kosa liitwalo kumsahau Allah, nisyanullah. Mpaka imekuwa ni ada, imezoeleka kwamba mtu mwenye uwezo huwa hayuko karibu na Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja baadhi ya aya zinazoashiria kwamba hizi neema ambazo twaziomba Mungu atupe, wako baadhi ya watu wanaopotezwa kwa sababu ya neema hizo. Wakipewa ghafla hao hupotea. Mwenyezi Mungu asema, matta'tuhum wa abaahum hatta nasu dhikra, nimewaneemesha na nikawastarehesha wao na mababa zao. Yani niliwapa mali wao na mababa zao waliopita pia niliwapa, na mali nilizowapa zilikuwa nyingi kiasi cha kwamba hata nasu dhikra, wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumsahau Allah ni kana kwamba mtu akipewa yuko katika hatari ya kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuonya akatuambia, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum ulaika humul khasirun, ulaika humul fasiqun. Musiwe kama wale waliomsahau Allah, musiwe kama wao. Nyinyi mkumbukeni Mwenyezi Mungu. Bali miongoni mwa sababu za kumsahau Mwenyezi Mungu ambazo pia Qur'ani imezitaja ni huku mtu kujaaliwa watoto. Pia ni moja wa sababu ya kwamba mtu akawaiwa starehe kwa ile kupata neema ya watoto wengi, akasahau kwamba kuna aliyenipa hawa ambaye mimi natakiwa ni muabudu huyo. Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, hizi mali zenu hizi na watoto zisiwe ni sababu ya nyinyi kumsahau Allah, msimsahau Mwenyezi Mungu. Na leo imekuwa ndiyo kawaida, imezoeleka kwamba aliyejaaliwa hayuko karibu na Mwenyezi Mungu. Waliokosa Hao ndio ambao daima wao wamkumbuka Mwenyezi Mungu. Na hao waliokosa nao wakifungukiwa kidogo humkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamwona mtu alikuwa msikitini hatoki hatoki hatoki, kila watu watoka msikitini bado yuko omba dua, kumbe alikuwa ameapply safari kwenda Arabuni. Sasa ameambiwa visa iko karibu kutumwa. Sasa imekuwa madua kila mara. Ilipotumwa safari iliposimama, akauambia msikiti, hadha firaqu baini wa bainik, mimi na wewe sasa kila mtu kivyake vyake, kwa sababu nilokuwa nayataka yashakuwa. Salla wa sama li amrin kana yatlubuhu lamma qada al-amra la salla wala sama. Shair asema alikuwa akiswali na alikuwa akifunga, lakini kumbe kuna jambo alokuwa yualitegesha liwe lilipokuwa tu swala na saumu alimwachia mwenyewe yeye, akasema jambo langu lishakuwa, hizi sizitaki tena. Hili ni jambo la pili katika jumla ya makosa yaliyozoeleka, kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nenda upande mwingine, katika jumla ya makosa yaliyozoeleka ni hili la kwamba imezoeleka kwenye jamii zetu kwamba watoto wetu wa Kiislamu kuchukua kuhitimu katika masomo ya kumjua Mwenyezi Mungu la, lakini kuhitimu katika masomo ya kutafutia riziki sadaqta. Kuhitimu katika kumjua Allah waipate pepo ya Allah na radhi zake la, lakini hapa kwenye kuhitimu mtu apate riziki mzuri, apate mishahara mikubwa mikubwa, oho, hapo ndipo penyewe hapo, kiasi cha kwamba ukitutembelea sisi wazazi tunaosomesha mmoja mmoja uanze kutuuliza, mtoto wako madrasa yuko kweli? Utapata walioko wachache, na hao walioko kuna level wakifika, mushamjua Mungu nyinyi, kuhitimu si lazima, njooni huku mujifundishe kutengeneza senti. Jamii inayokulia na jamii itakayokuja, generation baada ya generation, ni kana kwamba kila tunapozidi kwenda mbele ndivyo tunavyozidi kuitupa dini yetu na kutupa kumjua kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tena usiulize, unapofika wakati wa mivutano twabakia kama bendera, hatujui twende wapi, kwa sababu misingi hatuna. Basi mtu amechanganyikiwa, hajui ende huku, hajui ende huku. Watu hao ndio tusitaajabu wewe kesho ukakuta wameingia na makanisani. Sistaajabu, chanzo kilitoka na kule kwa mzazi, hakutia mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndani ya kifua cha ule mtoto, hakutia kumjua Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wa ule mtoto, alitia kujua vyeo, kazi, pesa ndani ya moyo wa ule mtoto, lakini si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masikitiko makubwa ni hao mashekhe. Hata hao mashekhe, si ajabu ule ushekhe wa koma kwao, kuwa watoto wao hawatokuwa kama wao, ila wale ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi, wale ambao Mwenyezi Mungu amewasalimisha. Lakini hata wao pia watoto wao si kama wao. Tabaan, si lazima mtoto awe kama baba, lakini yale mapenzi ukimtia hutamani awe kama wewe. Ikiwa yale mapenzi hukumtia, ndio huwa hataki kabisa, ataka yeye awe kitu chingine tofauti na vile anavyomuona mzazi wake. Wazazi walalamika, maustadhi walalamika, walimu katika madaris walalamika kwamba atatoka na mtoto kutoka chini aanze kumkuza na kumnyoosha mpaka yule ustadhi ajiambia, huyu mimi nataraji ndio atakayekuja kulishikilia hili gurudumu la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kesho alisongeze mbele awape wengine. Ghafla tu yuko katika hali ya kubuni tamaa kwa yule, ghafla huyo ashamkosa, kwa sababu wazazi wake hawana plan na hicho kitu.
Plani yao iko kwenye kuwatengenezea dunia kuliko kuwatengenezea akhira. Na katika haya nieleweke kwa uzuri sana, asitoke mtu akasema yaonekana kuwatengenezea dunia ni haramu, ama ilikuwa ustadhi yalenga kukataza hilo. Haiwezekani nifanye hivyo. Lakini ninachokikusudia ni kwamba kama unavotilia mkazo upande huo, kwa nini hutilii mkazo na yeye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Kama unavyowekeza upande huo ukainvest kabisa, kwa nini na upande huu pia huwekezi amjue Mola wake jalla jalalu? Imekuwa ni hatari na imekuwa watoto kila tunapoendelea kwenda mbele twawakosa. Imekuwa jambo hili limezoeleka, wala likifanyika halionekani tatizo hivi sasa. Na ndio maana mimi husema hata ukaingia madarasa ukaona watoto wamejaa, isikudanganye kwamba wale watoto wamejaa ukasema wazazi wao wataka kuwasomesha sana. Subiri shule zifungwe ndo utajua kwamba wazazi wao walikuwa wamekuletea madrasa kwamba wataka usome, ama walikuwa wameondosha fujo nyumbani. Subiri shule zifungwe. Zikifungwa leo, kwa kuwa wao hawakuwaleta madrasa kwa kuwa twaitaka sana, watawasafirisha kesho. Wewe madrasa utabakia peke yako. Wako wapi hawa? Hawa hawakuwa hapa kwa ajili wewe wasomeshe wamjue Mungu. Walikuwa hapa kwa sababu huku kuko wazi, huku kulikofungwa wakae hapa afanye nini? Huku kwenu hata kukiwa wazi hatuna haja nako sisi, tutakwenda tukatembea. Hili ni katika jumla ya makosa ambayo yamezoeleka katika jamii zetu. Kadhalika katika jumla ya makosa ambayo yamezoeleka na yaonekaniwa si kitu chochote mtu kuwa nayo makosa hayo, ni mtu kuwa yeye ni mrongo, si lolote. Kila ukiwa mrongo wapata faida zaidi, kila ukiwa mkweli waonekaniwa huyu atakula hasara huyu. Wasema ukweli huu wakati wa kusema ukweli huu wakati wewe danganya tu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza tena makatazo makubwa kwamba Muislamu asiwe mrongo, zungumza ukweli hata kama uko katika daraja ambayo wewe utaangamia, jua hapo utaokoka. Mtume ametuambia huu urongo huu, iyyakum walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo utakupelekea wewe kwenye uovu. Na imezoeleka mpaka mzazi kusema urongo mbele ya mwanaye haoni tatizo lolote. Na ndio Mtume akasema huu urongo uangalieni, uepukeni na musiutumie mpaka mkawafundisha watoto wenu, watoto wakawa warongo. Aliwafundisha ni mzazi. Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya wakati tuyasongelee na yale mengine kwa haraka haraka bila kuyasherehesha sana. Leo hii katika jumla ya makosa yaliyozoeleka na baadhi ya watu ama na watu wengi katika wao ni kwamba kijana ambaye ni wa kisasa hatokuwa wa kisasa mpaka kwenye shingo yake avae mikufu ya silva au hata dhahabu. Huyo sasa ndiye ambaye yuaendana na wakati. Yule ambaye shingo yake nyeupe, huyu bado. Imezoeleka kiasi cha kwamba haonekaniwi mtu ametimia ila yuaona aziweke kwenye shingo zake. Sizungumzii vipuli wala mengineo, hayo yote twayaona, nazungumzia mikufu. Hata si kitambo hapa msikitini kwetu aliingia mtu kuswali na shingoni kwake ana mkufu. Na wengine hutoa hoja kwamba huu wa silva, fedha hii iliyokatazwa ni dhahabu, kwa hiyo kwa kuwa hii ni fedha waweza kuvaa. Hauwezi kuvaa. Ni haramu kujifananisha na mwanamke, ni haramu. Katika jumla Ya khutba zetu tulizozitoa kama Ijumaa mbili zilizopita, tulipokuwa tukiwazungumzia wale waliolaaniwa lakini hawajui, tuliwataja watu wa sampuli hii. Na katika jumla ya hadithi tulizozisema ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema laana Allahu almutashabbihina minar rijali bin-nisaa walmutashabbihati minan nisa'i birrijal. Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume wajifananishao na wanawake, kadhalika na wanawake wajifananishao na wanaume. Na miongoni mwa kujifananisha na wanawake ni kuvaa mkufu shingoni. Mwanamume havai mkufu kwenye shingo yake, ingawaja silver ni halali kwetu sisi wanaume, lakini si halali kwenye mkufu, ni halali kwenye pete na vinginevyo visivyokuwa mkufu. Na haya yote huletwa kwa sababu ya kuiga. Mtu ameona na yeye ataka aige, aona kuiga kule ndiko kuendelea na kuiga kule ndiyo kisasa. Kumbe hajui yeye kwamba pale yuamuudhi, yuamkasirisha na yuazipata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kosa ambalo kwamba limezoeleka, si lolote. Kadhalika katika makosa yaliyozoeleka ni hii ada na mazoea ya kwamba mtoto wa kiume haonekani ameendelea ila awe na uhusiano wa kimapenzi na mtoto wa kike, na mtoto wa kike kadhalika, ili awe yeye chonjo ni kuwe kando yake kuna mwanamume. Na kibaya zaidi, wakati mwingine na wazazi wajua, wazazi wajua kwamba mtoto wetu wa kiume yuwafanya kadhaa au mtoto wetu wa kike yuwafanya kadhaa, lakini ndio wakati, kwa hiyo tuachane nao. Jambo ambalo kwamba ni baya, ni baya, ni baya. Uislamu haukuleta kichochoro hicho, wala hakipo. Hata ukatafuta, pekua vitabu vyote vya dunia nzima, haukipati kichochoro hicho, kwamba wewe uwe na mshirika kama mkeo pembeni, lakini si mkeo, hakipo. Mwanamke awe na mshirika kama mumewe pembeni, lakini si mumewe, hakipo. Uislamu umelileta tangamano hili la watu wawili lasababishwa na kuoana peke yake. Ikiwa ndoa imejiri, hao wanao uhusiano huo wa kimapenzi. Ikiwa ndoa haijajiri, ule urafiki baina yao pia usiwepo, kwa sababu utapelekea kwenye machafu. Na hii ndiyo mafuhum ya wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Mwenyezi Mungu kabla ya kuikataza ile zina yenyewe amekataza yanayokurubisha kwenye ile zina. Wala taqrabu, usikurubie. Kukurubia nini kama si mtu kuwa na mshirika wa kimapenzi? Kukurubia nini kama si mtu kwenda kuwa na mshirika mwenzake, ikawa huyu ni mwanamume wangu, huyu ni mwanamke wangu, hawajaoana. Kukurubia uzinifu nini kama si hivyo? Utakuwa naye yule mwanamke kisha awe unamchukulia kama umchukulia vyo dadako, ama utamchukulia kama ambavyo ungelikuwa umemuoa? Utamchukulia vipi? Kama ukhti yako? La, humchukulii kama dadako, wamchukulia kama vile mume aliyeoa. Na yule mwanamke akuchukulie wewe kama ndugu yake ama mlinzi, ati wewe huwa ni mlinzi wake akiwa na wewe amlinda. La, akuchukulia kama mumewe aliomuoa. Kuikurubia zina nkupi? Ikiwa mwachukuliana hivyo, kilichobakia ni kitu gani? Si ni mwende mkafanye tu. Na imezoeleka kosa hilo, limezoeleka, limekuwa si chochote si lolote, bali ndiyo kawaida na ndiyo fashion. Ndugu zangu Waislamu, haya tulioyazungumza ni mingi katika jumla ya makosa ambayo yamezoeleka katika jamii zetu, lakini yote haya yamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni haramu na ni marufuku kwa Muislamu kuwa nayo. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye hata kama jambo lafanywa na watu wote, maadam ni la makosa, yeye huachana nalo.
Haangalii wangapi wanaofanya. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye panapofikia pale alipokatazwa hukoma hapo, husema mbele sisongei kwa sababu hapa tumekatazwa. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye maisha yake yote ameyaweka atayafanya yale amridhishayo Mungu. Ikitokea akakosea, haikuwa lengo lake, ni bahati mbaya, lakini lengo lake yeye ataishi katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa haya maisha ni mafupi, kwa kuwa hujui wendako labda wenda kufa, yaache, yaache na uyakimbie. Isiwe unayo kumbe watembea ukijiona kwamba mimi niko sawa, kumbe pale mbele wewe na kugongwa ufe, ufe katika hali ambayo ilikuwa Mwenyezi Mungu haitaki hali hiyo. Usijione una pumzi wapumua ukajiambia mimi bado, subiri nifikishe miaka 40, 45. Wewe una uhakika na baada ya dakika 3? Wachilia mbali hiyo miaka, dakika 3 za mbele una uhakika huko wewe? Waweza ukasimama katika hii swala ya Ijumaa na ukaanguka, muda tu umekoma. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya na mengineo. Mwenyezi Mungu ajalie maisha yetu yote tuyatoe katika kumtii yeye na kutafuta radhi zake. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika waja ambao watakapoondoka hapo ulimwenguni wataondoka kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.